Sio kuwapeleka RPC kwenye mikoa mingine. Majukumu ya RPC yameshawashinda. La pili, namwagiza katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi amshushe cheo kimoja RPC wa Kusini Pemba, Hassan Nasir. Yeye anajua hana uwezo huo kwa sababu si mamlaka yake, lakini mchakato wa mapendekezo unaanzia kwake. Aanzishe mchakato wa mapendekezo, ikionekana kuna haja ya kufanya hivyo sawa, si mamlaka yake, kuna cheo tuko nacho, lakini mchakato uanzie hapo kwa mapendekezo. Itakapoamuliwa kwingine huko, lakini ni mapendekezo, kwa sababu sisi tumekuwa dhamana tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kuona vitu vinaharibika tukanyamaza kimya. Hayo ndio maelekezo ambayo natoa na habari na nataka myasikie na mwajibishiwe. Na tunapoelekea huko, haya mambo tunayatolea maelekezo si tu kwa RPC, watu wote, kila mmoja kwa nafasi yake, maelekezo ya serikali yatekelezwe. Hakuna hata mtu mmoja katika nchi hii ambaye anaweza kupinga maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu wa nchi. Na sisi tunasimamia kuhakikisha maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yanatekelezwa na kusimamiwa ipasavyo. Vinginevyo mimi sitakuwa na sababu ya kukaa hapa na wala sitaona haja ya kuendelea kuwepo hapa. Kama na
Subscribe MCL Digital.